Samani, si unaitwa nani?
Naitwa Zawalda.
Ah, Zawalda. Wow. Wewe ni mgeni maeneo haya?
Ah, mimi mwenyewe.
Ah, okay. Ah, panapendeza. Ah, but mimi ni mgeni maeneo haya. Ah, nimekuja na habari njema. Ah, na hiyo habari, mtumishi, mimi nimekuja kwa ajili ya lengo la kutatua matatizo ya watu. Na anitatua matatizo ya watu yupo huyu tu ambaye anaitwa Lucifer.
Ha?
Ukimwomba yeye chochote anakupa. Ukimwomba mume anakupa mume bora, na hawezi kukuacha kabisa huyo mwanamke. Ukimwomba pesa anakupa. Chochote anachokuomba anakupa. Anaitwa Lucifer peke yake.
Je, kama nahitaji mimi niweze kupata hela, anaweza kanisaidia?
Hapo hapo. Yaani wewe kiasi chochote utakachohitaji, Lucifer atakupatia.
Ah, basi sawa.
Karibu sana kwa Lucifer.
Mimi nitakuja.
Na mimi ni Lucifer student. Mimi ni mwanafunzi wake. Ila yupo sasa Lucifer mwenyewe. Kwa hiyo ukimhitaji, karibu ujiunge na mimi. Lucifer Student.
Haya, kwa heri. Hivi nitaka nimuulize ni eneo lipi ambalo anapatikana huyo nani Lucifer. Na yeye sijui kishatembea haraka haraka. Ngoja nikaongee na mama. Mama, hoi hoi, wapi hiyo? Kwema huko tokako?
Sio kwema.
Kwa nini?
Mwanangu, niliyoona kwa macho yangu. Kwa kweli siwezi kusimulia.
Mama.
Hebu kwanza niambie unakotoka ni salama?
Mi mama salama, alafu nimekutana na huyo mkaka. Tena mzuri, mweupe mweupe. Kaniambia kuna mtu anasaidia watu. Kaniambia ni atanisaidia nachokihitaji. Kwa hiyo yani hapa nataka nijiandae nimtafute akanipatie nachokihitaji.
Amevaa nguo gani?
Kavaa hivi shati jeupe na suruali nyeusi na mifuko mifuko.
Mwanangu nikwambie, hivi kweli kwa dunia sasa hivi mwanangu unaamini kila kitu badala ya kumwamini Mungu? Wakati eti kijana mwenyewe yukoje?
Ah, ni yuko hivi mweupe mweupe, amenyoa hivi kiduku si kiduku, afu kavaa shati jeupe la mikono mirefu na suruali.
Huyo huyo niliyoyaona mwanangu kwa macho yangu, kwa kweli yule ni shetani. Tena anayekunywa damu. Wewe kuna mtu duniani hapo akuweza kumfikia Mwenyezi Mungu akumweleza shida zake na kukutimizia? Eti na anaweza akakupatia mwanaume, anaweza akakupatia shetani ile melikuta linakunywa damu. Damu kabisa.
Mama, acha kumhukumu kijana wa watu.
Kijana? Wewe unasema yule ni kijana? Yaani linakunywa damu. Mi mwenyewe nimeogopa, nimekimbia mwanangu.
Basi sawa mama yangu, tufanye ya maisha tena nyumbani.
Aya, twende nyumbani.
Hamjambo?
Jambo.
Marahaba, marahaba, marahaba. Mnaendeleaje?
Salama.
Ah, hapo safi.
Karibu hapa. Tuko tumekaa kaa hapa kidogo.
Ah, mazingira mazuri haya. Panapendeza hapa. Mmekaa sehemu tulivu kabisa. Yaani hapa hamna hata mdudu yeyote kabisa. Ah, safi. Ah, sasa mimi nimetoka kule nimekuja huku kwa ajili ya kuwatajirisha watu.
Watajiri?
Ya, kuwatajirisha nyinyi mwe matajiri, miliki vitu vikubwa, miliki mali Yes.
kama gari, magorofa Na mahela.
Yes. Yes. Sasa kumiliki vyote hivyo lazima umwabudu mtu huyu.
Mungu.
Ah, hapana, sio Mungu. Mungu hawezi kukupa hivyo vitu. Ambaye anaweza kukupa hivi vitu ni Lucifer peke yake. Sasa sikilizeni, bila kupoteza wakati. Unamwabudu asubuhi, unamwabudu mchana na jioni. Na hivi vitabu ambavyo nitawapatia, mtakuwa mnaangalia hizi picha. Hizi picha zitawasaidia kabisa kuwa karibu na Lucifer. Sawa? Mwabudu Lucifer peke yake.
Sasa mbona Maandishi hayamo?
Na sio Mungu.
Naona picha tu. Tutasomaje?
Ah, hizo picha ukiziangalia zote ndio utaweza kuwa karibu na Lucifer. Sawa? Aya, angalieni watoto wazuri ili kusudi muwe karibu na Lucifer na sio Mungu. Na Lucifer anaweza kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu kubwa sana. Lucifer peke yake. Sawa? Kwa mwangalie hizo picha zote hadi mmalize.